Kwa hiyo niwaombe sana walimu wangu, vitu vichache tuvizingatie. La kwanza, watoto tuwafundishe kupenda mazingira, sio kwa njia ya adhabu, sio kwa njia ya makosa waliyofanya ndio waende kwenye mazingira. Tuwafanye waende kwenye mazingira kwa upendo, tukiwaonyesha faida na manufaa ya kutunza mazingira. Lakini tatu, klabu za mazingira. Klabu za mazingira zile zisiwe tu klabu za kiini macho. Ni vema waheshimiwa mabalozi pia mkatusaidia kwenye hili, kuzitembelea hizi klabu za mazingira kwenye mashule yetu haya na kuwakumbusha majukumu yao hasa ni yapi. Unaweza kuwa na klabu ya mazingira alafu mwezi mzima unaishi hapa hawajawahi kukutana, hawajawahi kufanya activity yoyote ya kimazingira. Kuna muunganiko mkubwa sana wa mazingira tunayoyaishi na upokeaji wa maarifa, lakini pia na kuupoza mwili wetu tunapokuwa na msongo wa mawazo na kadhalika na kadhalika. Na ndiyo maana yako maneno yanayosema tunza mazingira ya kutunze, si ndio jamani? Tunza mazingira ya kutunze. La mwisho, nataka nitoe pongezi za dhati kwa mabalozi wote wa mazingira, tuwapigie makofi mengi sana. Ninaona mmenipa heshima kunialika kwenye tukio la leo, lakini ni tukio lenu kwa kweli, Hadija na wenzio. Ninawapongeza na muendelee na jambo hili kwenye shule zote.
Katika utekelezaji wa mradi huu tunatarajia kuambatana na vikundi mbalimbali vya kimazingira ambayo ikiwemo Chapakazi pamoja na mashirika mengine yanayohusika na masuala ya kimazingira pamoja na mabalozi wa mazingira, ambapo zoezi hili litafanyika kwa muda wa miezi 3 ili kufanya tathmini na ufuatiliaji wa mradi huu na kuona matokeo yake. Kama matokeo yatakuwa chanya, basi mradi huu utaendelea kwa Dodoma nzima, kwa maana ya wilaya zote, tukianza na hii wilaya kubwa au wilaya mama.